Nikachukua kiungo cha mama.
Kiungo gani ulichukua?
Yani nikachukua kiungo cha mama. Mganga akanipa masharti, chukua kiungo chake cha mwili wake,
Kiungo gani ambacho ulichukua?
kiungo cha yani sehemu za siri. Basi nikafanya kama mganga alivyoniambia, nikachukua kile kiungo na mganga nikampelekea.
Kiungo cha sehemu za siri za mama.
Nikafanya ili ipate utajiri. Nahisi mbinguni mimi nitaenda, mbinguni nahisi mimi nitaenda tu vizuri. Nahisi mbinguni mimi nitaenda, mbinguni nahisi mimi nitaenda tu vizuri.
Leo tena tupo na kijana wetu hapa ambaye tunamwona mbele, hataongea vitu vingi sana, atafunguka vitu ambavyo amepitia kwenye maisha yake. Unajua vijana wengi wanapita sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta maisha. Katika yani wana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, imradi tu maisha yakae sawa. Ukishafikia umri kama huu kidogo mtu akili yake inakuwa inawaza pesa, inawaza majukumu, inawaza maisha mazuri, inawaza gari, inawaza nyumba. Atatuambia ilikuwaje mpaka leo tuko naye sisi hapa Foxe TV na hii ni Hard Movement. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Safi?
Fresh kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fredi. Jina kwa ugali naitwa Akili Mbili. Maisha yangu mimi ni magumu. Nimepitia changamoto kubwa. Changamoto ambayo siwezi kuelezea. Lakini rafiki yangu alinifuata akaniambia, hivi Akili Mbili, hivi maisha hayo unaoishi, hivi maisha hayo unapenda kwa mimi? Nikamwambia maisha haya siyapendi, lakini sina budi. Sina budi. Akanambia lakini lazima twende kwa mganga ili upate utajiri. Mimi jambo nilichukulia zito. Jambo nikachukulia zito. Jambo kweli nikachukulia zito. Lakini mwisho wa siku akanipeleka Sumbawanga kwa mtaalamu. Akanipeleka Sumbawanga kwa mtaalamu. Nikafika pale, sema kweli nilikuwa na hofu. Kwa hiyo sehemu kama zile mimi sijawahi sema kweli kwenda. Baada hapo mganga akakambia karibuni. Sema kweli yani sehemu yenyewe, yani sema yenyewe yani vichakani, yani porini. Yani porini. Jua mganga kuniangalia tu akasema, wewe dogo unataka utajiri. Uongo kweli? Nikasema kweli mimi unataka utajiri. Sasa akanipa masharti. Kama unataka kweli utajiri, nenda kalale makaburini. Sema swali lilikupo makaburini. Sema baada kutoka hapo nikaenda sana swali ilikuwa zito sana, makaburini kweli nikalale. Lakini siku siku moyo nikapiga konde. Cha siku moyo nikapiga konde. Umeona? Cha siku moyo nikapiga konde, nikasema kweli nikaenda makaburini porini nikalala. Sinataka utajiri. Sinataka utajiri. Nakumbuka sitasahau usiku, ilikuwa usiku wa manane. Maana nikaona vitu vya ajabu. Kibwengo sio kibwengo. Majini sio majini. Yaani sema kweli niliogopa sana, afu nilikuwa peke yangu. Lakini nikasema sina budi, nikasema kwa vile nataka utajiri, lakini changamoto nipitie. Basi nikalala makaburini. Basi usiku kuvokucha. Kwa vile usiku kuvokucha nikasema sawa. Basi rafiki yangu akanifuata asubuhi na mapema. Akaniambia twende. Mimi nikamwambia basi sawa. Tukarudi tena kwa mganga. Mwisho wa siku mganga anakuja ananiambia sasa nataka utajiri wewe. Nikamwambia mganga, mimi shaiti ya sema kweli la kulala makaburini nimeshachoka.
Alikwambia ulale makaburini siku ngapi?
Akaniambia makaburini nilale siku tatu.
Siku tatu makaburini. Sasa nikamwambia sawa, makaburini yani nimechoka. Kwa hiyo makaburini yani kama utajiri huu mimi hapa nimeshindwa mganga. Sema kweli yani mganga akabadilisha masharti akanambia kama kweli sharti je unaiweza? Nikamwambia masharti nigee kama jepesi mimi nitaliweza, kama zito mimi sitaliweza. Akanambia kwa sasa hivi kama unataka utajiri, mganga akaniambia atabadilishia masharti. Mganga akanipa masharti ambayo ni magumu. Akanambia nataka umuoe dada yako, ndio maana damu wa kike inatakiwa ili upate utajiri ulete damu wa kike pamoja na mama yako. Yani sema kweli, yani masharti yalikuwa ni magumu, yani imekuwa yani sema kweli yani siwezi, yani naumia, lakini sina budi kwa vile utajiri na utaka utajiri, lakini vile vile nikasema sawa. Akasema sharti ya kwanza, jinsi dadako wa kumuondoa, mwekee dawa kwenye chai. Nikachukua ile dawa nikamwekea dada kwenye chai, lakini kwa roho ikiniuma sana, roho ikiniuma sana kweli. Utajiri ndo huo, dadangu kweli nimwekee chai afe. Sema kweli niliumia sana, lakini sina budi. Basi nikamwekea dadangu, nikachukua dawa bila dada kujua kwenye chai nikaweka, nikamwambia dada karibu. Dada alivyonyanyua kile kikombe kuweka katika mdomo, kama kuna kitu roho ninasema usinywe, lakini nikajizuia. Sema kweli dada alivyokunywa akupoteza pale pale, tumbo likaanza kumnyongorota, dangu hatimaye amefariki. Lakini mganga akanambia dadako pale, kipindi dadako pale anakuwa anakata roho, naomba uchukue damu yake ili uniletee. Nikasema sawa. Nikafanya kama mganga alivyoniagiza, nikachukua damu ya dada, basi nikampekea mganga. Mganga akanipa sharti la pili, ile sharti muue mama yako. Sasa mganga, nimemua dada, tena nimue na hadi mama. Akasema sasa unataka utajiri. Rafiki yangu alinipa moyo akasema fanya masharti mganga, kama mganga alivyokuambia.
Rafiki yako yeye alikuwa tayari ashapata pesa.
Rafiki yangu ashapata pesa na pesa anazo. Rafiki yangu ana gari na kajenga nyumba kubwa kwa sababu mambo hayo hayo. Sasa nikasema mganga, sababu nataka utajiri. Hapo nikasema sawa. Akaambia sheti mamako anavolala, mamako anavolala pale, ingia chumbani kwake na mwekee mto kwenye mdomo. Alafu kandamiza ili asipige kelele. Sema kweli nilifanya kama mganga vile alivyoniambia. Sema kweli niliumia sana katika moyo wangu, niliumia. Nafanya kile kitu kisa utajiri, lakini moyoni naumia. Niliumia sana baada ya kufanya vile. Basi bi mkubwa akapoteza ufahamu, basi akafa. Akamganga rafiki yangu akaja akasemaje? Akasema chukua kiungo chochote cha mwili wake mamako nimpeke mganga. Sema kweli
Kwa baba alikuwa yupo kwenye hiyo familia.
sema kweli mimi baba amefariki. Sema kweli baba amefariki. Lakini katika familia tupo wanne. Nafikiri katika familia tupo wanne, kwa vile mimi na tamaa zimenipoza za utajiri. Na mara rafiki yangu akanipeleka kwa mganga. Basi nikachukua kiungo cha mama.
Kiungo gani ulichukua?
Yani nikachukua kiungo cha mama. Mganga akanipa masharti, chukua kiungo chake cha mwili wake,
Kiungo gani ambacho ulichukua?
kiungo cha yani sehemu za siri.
Basi nikafanya kama mganga alivyoniambia, nikachukua kile kiungo na mganga nikampelekea.
Kiungo cha sehemu za siri za mama.
Nikafanya ili nipate utajiri. Basi nikachukua, nikakaa siku ya kwanza, nikakaa siku ya pili, nikaona mafanikio. Mpaka sasa hivi mtangazaji, mpaka sasa hivi hela ninazo za kualisha mboga, lakini naumia kisa utajiri. Basi mganga kwa masharti haya, basi nikapeleka kiungo cha mama ambacho cha asili. Basi maisha yakaanza kubadilika, nikaanza kuvimba, nikaanza kula bata. Bata nilikula sana bata, lakini nikaanza kula bata, nikaendelea. Lakini baada hapo nikaona kabisa maisha yanabadilika. Nikajiuliza hizi pesa nazitumia mbona hazikai? Mbona hazikai hizi pesa? Kumbe pesa yani zinasambaratisha, yani zinaondoka zenyewe yani. Nikaanza nikajiuliza hizi pesa sasa utajiri ndo huu. Wewe rafiki yangu akanifuata akaniambia wewe unataka utajiri. Kumbe rafiki yangu aliniambia kama unataka utajiri, utajiri ndo huo. Umeona? Sasa mkono mtangazaji, yani pesa yani zilipotea ghafla.
Sasa nini yani zopotea?
Yani
Kwa sababu kama bata ukaanza kula bata kila kitu. Hebu tunyooshe, tuweke katika mstari tuelewe 1 mpaka 2 kwamba bwana pesa zilikuwa umepata pesa kadhaa ukaanza kuzitumia starehe za hapa na pale. Haya, mwisho siku zikawa zinapotea mdogo mdogo. Tunataka tunyooshe katika mstari, so tunaturuka ruka tunashindwa kuelewa.
ya pesa zikaanza kupotea mtangazaji, kipigo cha Mungu. Mungu alinipa kipigo kikubwa. Yaani kipigo ambacho pale yani imesababisha paka yani Mungu alinipa kipigo ambayo nimemuua mdogo wangu, nimemuua mama. Yani wale pesa yani ndio kipigo cha Mungu. Mimi hapa pesa pale zikatawanyika. Yani sema kwa mtangazaji, leo inaniuma.
Unajuaje kama ni kipigo cha Mungu?
Mimi baada ya kujua kipigo cha Mungu, maana malipo hapa hapa duniani. Maana unachomfanyia mwenzako mbaya, basi malipo hapa wanakuja hapa hapa duniani. Lakini Mungu yeye ndo yani kanipiga kipigo. Naona pesa zina habari sielewi, maisha ingaona mabovu. Umeona? Nikasema mimi nilitaka utajiri, lakini rafiki yangu akanitia moyo, akanambia endelea hivyo hivyo. Hii ni changamoto katika changamoto katika maisha yako. Changamoto zinatokea hata mwenyewe. Mara kwanza mna rafiki yangu aliniambia, yani ilivyotokea mimi, yeye alitokea hivyo hivyo. Basi mimi Mungu avipiga kipigo cha basi nikabaki na umaskini. Nikabaki na umaskini kama hivyo, lakini baadaye nikajuta, nikapiga magoti nikamrudia Mungu wangu. Na Mungu naomba nisamehe kwa yote niliyofanya. NIMEMUA mama, NIMEMUA dada, kisa utajiri. Basi rafiki yangu akawa ananishauri, anakuwa ananiambia kuna mganga wake pia, mganga mwingine, twende kwa mganga mwingine.
Baada ya kufilisika.
Baada ya kufilisika akaambia twende kwa mganga mwingine. Akaambia mganga, akampiga pale pale simu. Mganga pale pale akatoa masharti kwenye simu. Masharti hayo nimwingilie kinyume rafiki yangu, kinyume cha maumbile yake. Sema kweli masharti yakawa magumu, sikuweza. Nikafikiria masharti aliyopewa mganga yule na yale nikaona yale yale, mama dadangu kumuua na yule mwingine kinyume cha maumbile. Nikasema hapana. Sema kweli niliumia sana, nikamwambia rafiki yangu sitaweza masharti. Lakini kuna mdada alikuja na kunisii, akaniambia dada kunisii, akaniambia wana unavyofanya si vizuri, lakini cha msingi nakushauri ndugu yangu, muombe sana Mungu, muombe sana Mungu, utajiri utapata. Kumbuka kwenda kanisani. Mimi sio mtu wa kwenda kanisani sema kweli, hata kanisa nilikuwa sijui, lakini Mungu alivyopiga kipigo, sema kweli niliona Unaona sema kweli mchungaji, yani sema kanisa yanasaidia, kanisa yanasaidia sana mpaka nimefunguliwa sasa hivi. Lakini nikikumbuka matendo nilikuwa nafanya, matendo ni mazito sana, yanaumiza, yanaumia. Kila nikifikia rafiki yangu roho ikaweza kuingia pale pale nikiwa kanisani, roho inaniambia uende, yani utaka upate usa, utaka utajiri, kutoka maisha yako yanyoke, itabidi ukamfanye, yani nikafanya kitendo cha umbile, yani kinyume cha maumbile cha rafiki yangu. Lakini mchungaji kaja, yani mchungaji alikuwa anaongea na mimi, yani mimi kuna nasikiza roho ambayo ni roho ya shetani. Sema kweli ni dua. Lakini mchungaji akanieleza, mchungaji alikuwa kunisii, kuniambia, mchungaji akaona mimi sipo sawa. Mchungaji akaanza kuna maombi. Maombi, sema kweli maombi yalinisaidia. Nilikuwa sitamani hata kabisa kwenda kwa mganga, nilikuwa sitamani hata kwenda, sitaki hata mashete yoyote. Maana nishafanya, yani mashete nishafanya. Lakini namshukuru Mungu kwa haya yote. Sasa hivi hata mtu akiniambia kwenda kwa mganga kwa matatizo nilipitia, kwa changamoto nilipitia, siwezi, mtangazaji, siwezi kabisa kwenda kwa mganga, siwezi kwenda kwa mganga.
Najutia.
Najutia. Yani paka nini, yani najutia. Yani laiti ningejua njia sahihi kwenda kanisani, yani ningeenda kanisani kuliko kwenda kwa mganga.
Ina maana huyo rafiki yako sasa hivi ambaye ni tajiri, unafahamu ambapo yupo na labda unaongea naye?
Nilikuwa tunawasiliana kwenye simu akiniambia bwana kuna mganga yupo Iringa. Lakini mimi kuna roho inakuja, kemea hiyo hali, kemea. Nikaanza kukemea hiyo hali katika jina Yesu, ushinde, ushinde. Mwisho wa siku nashangaa ile simu pap ikazima ghafla. Sasa kuzima kabisa simu yangu, yani kama mawasiliano baada mimi na rafiki yangu ya ndani. Yani kwamba kuna nguvu zinavutana. Basi rafiki yangu kesho yake akaja nyumbani kuja kunisalimia, akanambia bwana, sema kweli nikushauri rafiki yangu ujinga, na mimi leo inaniuma kumuua mama yako ni mama yangu, dadako ni dada yangu.
Yeye alifanyaga masharti gani labda?
Yeye masharti yaliyofanywa, yeye alibakwa. Aliingia kinyume cha maumbile yake na mwanamume mwenzake ambao yani aliingilia ni masharti hayo alipewa mganga, alipewa na mganga na masharti hayo. Sema kweli aliniambia, sema mimi nilijuta sana. Akasema sasa hivi naona nguvu yako na nguvu zangu yani kama tunashabiana. Wewe umeenda wapi? Nikasema mimi, nikasema kweli, nikamwambia dada nipeke kwa mchungaji, naenda kanisani. Basi rafiki yangu akaanza kulia macho, akaanza kutoka na machozi na kulia na kugaragara. Basi mimi nikatoka pale nikamwambia kitu gani kilichokukumba? Akasema najuta kuambia kumuoa mamako dadako kisa utajiri. Basi mimi nikampa ushauri, nikamwambia mimi twende kanisani.
Ina maana yeye masharti ya kuvunjika pesa hazikupungua kutokana na akawa anaendelea huo mchezo labda wa kufanya kinyume.
Mchezo wako naendelea nao. Ndio maana kufilisika. Lakini siku siku rafiki yangu akakataa kwenda kanisani. Akasema Samii, jamii itanionaje na utajiri wangu uliokuwa nao? Mimi nikamwambia acha urumbukeni, twende kanisani. Basi rafiki yangu akukwa yani sema kweli hajakubali ili utajiri wake upotee. Lakini kwa akaona neno aliniambia moja tu.
Akaniona ananiambia nimwingilie kinyume cha maumbile ili utajiri wake uongezeke. Lakini mimi sema kweli nilikataa. Niliumia sana. Basi baada hapo nikaondoka. Nilikuwa nikamwangalia rafiki yangu, machozi yakatiririka. Niliumia sana nikifikiria jinsi gani changamoto aliyopitia rafiki yangu, nikamwona kama rafiki yangu kama shetani. Nikamwona rafiki yangu kama shetani. Hata sitaki hata nimuone, kwani kwa macho nimuone, sitaki yani, hata sitaki hata niongeleshe. Basi ikaingia roho ambayo hiyo roho ilikopo yani kama malaika ananiambia endelea, endelea na kuomba. Basi mpaka sasa hivi namshukuru sana Mungu kwa kunisaidia changamoto nilipitia, lakini najuta kwa kweli, yani nilijuta, lakini nadhani hata Mungu amenisamehe pia kwa changamoto nilipitia. Najua duniani malipo duniani, hata mbinguni malipo yapo. Malipo yapo mbinguni, lazima mbinguni mtu utaenda kuchoma moto, lakini nikaomba sala ya toba.
Unahisi kwamba mbinguni kule utachoma moto kwa vitu ulivyofanya?
Hamna.
Dhambi zako zimesamehewa, unaamini?
Dhambi zangu zimesamehewa. Zimesamehewa dhambi zangu. Nahisi mbinguni mimi nitaenda, mbinguni nahisi mimi nitaenda tu vizuri. Nitaenda peponi. Kwa hiyo lakini nimeomba huku Mungu anisamehe kwa dhambi nilizofanya.
Jamani, tunaona kijana huyu alivyopitia mambo mengi, katuelekeza hapa vitu ambavyo hatuvifahamu na ambavyo vinatokea katika ulimwengu, katika jamii hizi za Kiafrika. Hii ni Hard Movement, unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha. Kuna matukio mengi ambayo tunaweka hapa Foxe TV, na kuna watu ambao wanapitia changamoto nyingi sana katika jamii, wanaumwa, wanahitaji msaada. Unaweza mkawasaidia na kuwanyanyua wakapata nafuu kama watu wengine. Wewe ambao hujasubscribe, basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa.